Makao makuu ya Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU mkoani Kigoma, ambapo hii leo kumetokea taarifa hizo mbili. Moja ni swala zima la kuchunguzwa kwa mbunge wa jimbo la Manyovu Ntabaliba Obama kutokana na tuhuma za kujihusisha na rushwa dhidi ya kuelekea katika mchakato wa uteuzi wa wagombea wa ubunge ndani ya CCM.
Ni kweli tulimshikilia, tulikuwa tunaendelea naye na tunaendelea kufuatilia kwa karibu mchakato huu kuelekea kwenye uchaguzi mkuu.
Ukiachilia mbali swala hilo, lipo hili la kijana mmoja ambaye ni mkazi na mzaliwa wa manispaa Kigoma Ujiji ambaye anashikiliwa na TAKUKURU kwa kujifanya ni afisa wa serikali katika kada mbalimbali.
Miongoni mwa maeneo ambayo amefika na kujitambulisha ni pamoja na ofisi ya watendaji wa kata za Bangwe, Businde, Kagera, mahakama ya mwanzo Ujiji. Katika kufanikisha nia yake ovu, mtuhumiwa amejipatia fedha kiasi cha shilingi 90,000 kutoka kwa mwananchi ambaye jina lake linahifadhiwa, ikiwa ni sehemu ya fedha kiasi cha shilingi 300,000.
Kwa mujibu wa naibu mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Kigoma, matukio ya watu kujifanya maafisa wa taasisi hii imekuwa yapo. Anatoa onyo kwa jamii kuacha tabia hiyo ambayo mbali na kuwa inalichafua taasisi hii, lakini pia imekuwa ikifanya wananchi wengi kutapeliwa. Jacob Ruvilo, Azam News, Kigoma.